Ya jamii ya Kalenjin. Kuna mambo ambayo wenzangu wamekuuliza mambo ya Kiambaa, haya mambo ya 227 na umeyajibu vizuri, lakini kuna jambo ambao bado watu wengi wanauliza kwamba mambo ya Nandi Killer Squad. Unajua ukiprofile community kwamba kuna watu Nandi Killer Squad ama that tribe, you are profiling them kwamba ni wauaji, ni watu ambao ni wajusi, watu ambao wanaua watu. Na ukisema hivyo ni kana kwamba unasema kwamba wale watu wa Kiambaa, watu ambao walifanya jambo ni jamii ya Kalenjin. Je, mheshimiwa, una regret kutumia hilo neno kwamba ulitumia Nandi Killer Squad?
Mimi nasema tukitaka ukweli ijulikane, hiyo watu wakamatwe wapelekwe kotini. Majina yao ikisomwa itajulikana ni akina nani.
Was it right kutumia Nandi Killer Squad?
Nimesema, that is what I said.
Ndio nasema, why is it right?
Mimi nasema nimefanya uchunguzi wangu. Mimi niko na watu wengi wananiambia ile inaendelea. Hao maofficers 12 ambayo walituvamia.
Was it right kusema Nandi ama ungesema maofisa?
Ngoja.
Kwa sababu kila mtu anabeba mzigo wake, lakini ulipaint jamii kwa picha kwamba ni wauaji.
Kuna yule mwenye kuua hiyo squad ndio mwenye hiyo squad.
Was it right? Ndio nauliza mheshimiwa, was it right kutumia Nandi Killer Squad ama ungetumia jina mtu abebe msalaba
Sasa tuko na commission, no. Commission ya Waki inaitwa Waki Commission. Si ndio? Sio ati hiyo commission yote watu walikuwa ndani wanaitwa Waki Commission. So mwenye hiyo squad ndio nilisema.
wake? Ni jina moja, lakini nasema Nandi is a community, the larger community.
Hiyo mwenye hiyo squad ndio nilisema, na anajulikana na anajijua.
Mheshimiwa, acha nikuulize swali kuhusiana na ujenzi wa barabara ama upanuzi wa barabara ya Rironi Mau Summit. Umenukuliwa mara mingi ukisema kwamba hakuna kazi inaendelea kwa hiyo barabara, hiyo barabara hata haijaanza, hakuna kazi inaendelea kwa hiyo barabara. Bado unashikilia hiyo msimamo kwamba hadi hivi sasa hakuna kazi inaendelea kwa hiyo barabara ya Rironi Mau Summit?
Unajua mimi napinga mambo ya ufisadi. Hiyo barabara ilikuwa imekamilika na imepangwa na Rais Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee at 150 billion. Hiyo contract imekuwa cancelled, imeongezwa imekuwa 200 billion. 50 billion ya wizi. Hiyo ndio shida yangu. Na imesema by December, by next year itakuwa imekamilika. Hiyo ni uongo. Hii barabara imekuwa hapa Kenol Marua na inaendelea usiku na mchana, ile mimi napitia nikienda nyumbani. Imeendelea for 6 years. Kuambia sisi ati hiyo barabara itajengwa by next year, unajua ni maneno ya kuhadaa watu, na mimi mambo ya uongo sitaki. Hakuna, haijajengwa hata 1 kilometer. Sasa kama 1 kilometer in 4 months haijajengwa, hizo kilomita yote kufika Mau Summit itajengwa? Tena shida yangu ilikuwa why was the contract ya Wafaransa imekuwa cancelled, imeletwa ya Wachina, imeongezwa 50 billion na ilikuwa pale imekuwa sign. Kwanza hao wamelipwa 7 billion breach of contract. Hiyo ni pesa ya umma. 7 billion ingejenga hizi barabara zote ziko Bomet zimekwama. Kwa nini tunapoteza 7 billion to cancel contract ya Wafaransa ndio tuweke ya Wachina ndio watu wapate commission? Hiyo ndio shida yangu.
Tangu tuanze mazungumzo yetu umesema kwamba wewe unatetea ama unataka kutetea jamii ya Kalenjin. Ulipokuwa Narok hivi karibuni ukazungumza kwamba Rais William Ruto anapanga kuwa compensate watu wa jamii yake. Na ukasema kwamba wale watu walitolewa Mau. Inamaanisha kwamba uko na kama kuna watu wa jamii ya Kalenjin kule Narok ambao walitolewa Mau hawafai kupewa compensation.
Mimi sikusema, nilisema alitangaza atacompensate hawa. They have not been compensated. Nimekuambia wale walitolewa Mau, alitangaza watakuwa compensated, lakini wale wa Maa kutoka Orukuto bado tangaza.
But mheshimiwa, ukisema tribe,
No. Mimi nimesema, lakini lazima tuongee ukweli. Hawa ya jamii yake ametangaza watakuwa compensated, although hawajakuwa compensated, lakini wale wamefukuzwa wa Masai kutoka Orukuto hajasema watakuwa compensated. So anatakiwa alitangaza wale wake watakuwa compensated, hata hao wa Maa atangaze watakuwa compensated, alafu wafanye juhudi wote wakuwe compensated, both communities ikuwe compensated.
Alafu Riggy G, niongezee hapo, mimi mahali natoka Bomet County. Kuna hofu sana kwa Wakalenjin ambao wanatoka sehemu hiyo ya kwamba iwapo wewe utachaguliwa kuwa rais ama yeyote kwenye United Opposition atachaguliwa kuwa rais, labda mtatumia ile nafasi kutenga jamii ya Kalenjin ambayo inatoka sehemu ya Rift Valley kwenye masuala ya maendeleo, masuala ya kuwapea kazi, na pia labda wale wenye wako kwa serikali labda mtawatoa kwenye kazi, kwa sababu labda mtachukua hiyo nafasi kufanya nini, kulipiza kisasi kwa yale ambayo labda inasemekana imekufanyikia wewe.
Sisi ni wangwana. Kama sisi tungekuwa watu wabaya, Tungesikiza Uhuru Kenyatta hatungechagua William Ruto, lakini sisi ni waungwana. Sisi hatuna shida yote na jamii ya Wakalenjin na hatuna sababu yote ya kuwatenga. Hao ni Wakenya. Ile tu naomba hao wasijitenge kwa Wakenya wengine, waone vile Kenya naendelea, wajipange, wasiweke mayai yao yote kwa kikapu moja, zingine waweke kwa Ruto, zingine waweke kwetu, ndio vile itaenda pia wajipange hapo, lakini hakuna mtu atatenga jamii yeyote. Na mimi nataka niulize watu wangu wa Kalenjin, waishi kwa amani katika Bonde la Ufa na waishi vizuri na Wakikuyu na kila mtu ako katika Bonde la Ufa, kwa sababu hao ni Wakenya. Waendelee kupendana, wafanye biashara pamoja, waoane, wapate watoto pamoja, tuunganishe Kenya yetu yote ikuwe moja. Na ndio mimi nimewaita kusema mtu asiniwekelee ati mimi niko na shida na jamii. Mimi niko na shida na mtu mmoja na amekosea Wakenya wengi, na sio mimi peke yake niko na shida na yeye. Tuwe tembea hii Nairobi usikie vile maneno watu naongea, sio mimi peke yangu. Mimi mwenyewe nimesalitiwa, wafuasi wangu wamesalitiwa, Wakenya wamesalitiwa. Sisi tuko na shida na yeye na sio mimi peke yetu, but we have nothing against the community. The Kalenjin people are Kenyan people and they are great people.
Mheshimiwa, uko na chama cha DCP hivi sasa mko kwenye muungano wa United Opposition.
We are working together. Yes.
Unasema unatetea jamii ya Wakalenjin. Nafasi yao kwa muungano wenu na chama chako ni nafasi gani? Kuna wenye wanashikilia nafasi hizo, unapoelekea kule utaambia umewapea nini kwa chama yako na pia kwa muungano wa United Opposition utajivunia nini?
Director of Elections katika UDA ni wakili anaitwa Muge, ni mtoto ya marehemu Askofu Alexander Muge. He's a director of elections in DCP. Once Wakale wamejoin DCP, na nitakuja kuuza DCP, na mimi nawaambia hawa, nikisikiza hii UDA, wale wabunge wameshika, hawa wanataka kuwatoa, watapata shida kubwa sana, kwa sababu wale wameshika kila kitu, na sioni wakipata tikiti. Mimi nataka kuambia wale wanataka kutoa hawa watu, kwa sababu pia tungetaka wabadilishwe, tupate wajumbe ambao watatetea raia, wasikuwe ni praise and worship team ya William Ruto. Wachaguliwe, wakuje watetee watu. When there is a problem waongee, watafutie hao maendeleo, wawatetee. Mimi nawaambia hapa Kalenjin, DCP is your home. Wale wangetaka kuja, mkuje. Sisi tutakuwa na free and fair nomination, mtapata nafasi ya kugombea viti. Tayari hapo Narok tumeshinda kiti, na ndikuja hapo kutafuta kura, na DCP ikapigiwa na jamii zote. Kuna watu walikuwa wanajaribu kusema ati DCP ni chama cha ukabila. DCP is a national party. Narok is cosmopolitan. Tumeshinda kiti hapo ya MCA. Tumekuja hapa Nairobi, Kariobangi North, again is cosmopolitan, tumeshinda kiti. Tumeenda mpaka Khwisero huko Western Kenya, pahali inaitwa Kisa East, tumeshinda kiti kwa Waluhya. DCP is a national party, na mimi nataka kuinvite jamii yetu ya Wakalenjin, don't put all your eggs in one basket. Kenya is a multi-party democracy. Mjaribu, wengine mkae kwa UDA, wale mtaweza. Wengine mkuje kwa DCP, wengine muende pahali ingine, mjaribu bahati yenu, mjitetee kwa Wakenya. And DCP is your home. Tayari the director of elections is Wakili Muge, ako pale.
Okay, Riggy G, nikuulize bado tukiwa DCP bado. Ulinukuliwa ukisema kwamba mlienda harusi na gari ya mtu fulani. Mwishowe akachukua gari yake mkabaki tu. Sasa kuna chama chako cha DCP. Je, na umeongelea vizuri kwa.